Wale watu kila sasa wanataka kunikamata. Kuna wengine bibi mtu mzima na bwana mmoja mtu mzima, wana kitu ndani ya mifuko nyuma yangu, upande wa nyuma, manake mimi nimekosa nafasi, nimekaa juu ya ndoo pale deki, ukiingia tu nimekaa juu ya ile ndoo nimekalia. Sasa ile naingia, bismillahirrahmanirrahim, natizama mkono wangu wa kushoto, naona watu wawili au watu wawili, naona kila sasa mimi zile nikisoma, nasoma baadhi ya sura Al-Kursi, nasoma namwelekea Mungu, nasoma kila nikiwatizama wale watu wanabadilika. Nageuka nyuma naona watu wote
He,
siwo, yani wote wana alama na vicheko wanacheka.
mpaka huyo konda.
Konda na mtizama usoni na yeye siye kabisa. Kwa maana hiyo, kwa ufupi, ile gari ilikuwa ni sio, ni mtego. Namwambia hii gari jamani, haifiki popote, tutapata ajali. Simu ndani ya gari inaingia, inapigwa simu yangu. Vipi bi, sikujua uko wapi? Naambia mimi hapa nimepata gari, nimeona gari ya abiria, lakini kumbe hii gari si ya abiria, hii gari ni mtego. Wao waliokuwa ndani ya gari wote si watu. Namwambia wote si watu, hakuna hata mmoja mwenye alama ya utu. Sasa itakuwa, lakini sasa mimi nazungumza yale maneno, kumbe wao kwa mujibu walivyonitolea storia wao, wanasema hawasikii lolote, wanasikia watu na vicheko.
Okay, mtazamaji, ama kwa hakika wasemayo wahenga, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Kwa hiyo hasa nilifika simu nilopata mgeni.
Ama kwamba ukiona kwamba kitu hakijakufika basi utakuwa huamini maisha, ila tutambua kwamba mikasa ipo na shida, tabu zipo katika maisha. Lakini pia unaambiwa kama hujapata shida ama mtihani wowote basi hujafaulu maisha yako. Ili uone saa utamu wa maisha ama uchungu wa maisha, lazima upitie mitihani tofauti. Leo Tuma's Corner ipo maeneo ya Fuoni, ninaye mwanadada hapa, kama kwa hakika atajitambulisha kwa undani kabisa, alafu atueleze nini ambacho hicho kilichomkuta, na we mtazamaji upate kuelewa kabisa. Mtazamaji wa Asam Online TV, nikwambie tu kwamba kaa hapa hapa tuendeleze hili gurudumu mpaka mwisho wa kipindi hichi hapa. Nyuma ya kamera yangu ni Hassan Chumila.
Siku moja ilikuwa asubuhi ya mapema, iliingia simu kwenye simu yangu, inapigwa, nikapokea. Upo kuna dada yangu ndo alonipigia hiyo simu. Dada yangu wa kuzaliwa hasa tumbo moja, wa kuzaliwa tumbo moja. Akanipigia, vipi, hamjambo huko, mmelala salama? Ehe, si tumelala salama, hakuna tatizo lolote lilotokezea. Hakuna tatizo lolote, nimelala usingizi nimeupata mzuri. Akanambia basi mie sikulala usiku kucha, sikulala, nahangaika tu, usingizi siupati. Ndani mwangu wamekuja mbwa watatu wekundu wananihangaisha tena. Nakwambia naumwa ndugu yangu, naumwa. Unajua kwa kusikitika ile kwa niaba kwa mtu anaumwa, naumwa tena naumwa, na ndani mwangu sina mtu, mume wangu hayupo na mfanyakazi hayupo, upo na mwanawe mdogo wa kiume anasoma kama miaka 4 ndo kwanza kwa KG1 sijui KG2 ndo kama hivyo. Nipo na huyu mtoto wangu mdogo tu mie, lakini naumwa, naomba unipeleke, unisindikize kunipeleka kwa fundi. Nikamuuliza, alfajiri hii fundi gani huyo? Kuna fundi, rafiki yangu kanambia kuna fundi. Huko kuna fundi huko anafanya dawa. Dawa aina gani? Anafanya dawa za kizi za Kiswahili pamoja na kisomo. Nataka unisindikize unipeleke. Nikamwambia haya basi subiri nimwage mume wangu kusudi akinipa ruhusa nitakupeleka. Kwa maana hiyo nikamwamsha bwana wewe, ilikuwa ni mida asubuhi kwa ufupi kashamka. Damamu huyo ananipigia simu. Upo ana shida kadha kadha kadha, kanambia wakati ni dada yako, wacha msaidie, mpeleke. Upo. Sasa nikampa jibu ile, nikampigia, ruhusa nishaipata, lakini jitahidi twende mapema, nikirudi niwahi kuja kufua. Na nguo chafu leo ni siku yangu ya kufua. Akanambia tutawahi kurudi mapema tu. Kwa hiyo subiri na mwanangu huyu kwanza nikampandishe kwenye basi, alafu akisha basi la skuli likisha kupita nitakueleza tunaelekea wapi. Haya, mimi nimekaa nishaswali, nishamaliza, nishafanya pirika zangu zote, nasubiri wito nipeleke mgonjwa kwa fundi. Ilipofika muda ule akanipigia simu tayari, kwa maana mimi niko kwenye gari ya shamba ya Unguja huku. Upo ya Unguja huku, kwa maana hiyo wewe utatusubiria barabarani.
Yeye kashafika kabisa kwenye gari.
Kashaingia kwenye gari, anavyoniambia utatusubiria barabarani, ikipita hiyo gari itasimama utaingia. Kwa bahati mimi nikienda zangu pale barabarani nikachukua muda kidogo.
Toka saa 12 wanafunzi wale wanakwenda skuli mpaka kiasi kama kwenye saa 1 za asubuhi. Ile gari kwa bahati ikapita, akanipigia simu, hiyo gari inaokuja ndo hiyo, ikisimama tu wewe ingia. Na kwa bahati ile gari ikasimama, lakini kusimama kwake haijatulia, ni ile mwendo wake mduchu mduchu, kwa sababu unajua gari za shamba zinakuwa zinakwenda mbio sana. Kwa maana ilipofika pale ile gari ikasimama kidogo, nikaingia, lakini ilikuwa imejaa to ishajaa. Kajua ndo gari za shamba, watu wakiingia wenyewe wakitoka asubuhi na pirika zao zishajaa. Nikaingia, watu wakaingia wakabana bana, nikakaa kitako nikaingia. Gari ikaenda ile salama usalimini mpaka tukafika sehemu. Kufika sehemu sasa uko Unguja Ukuu Tindini. Sasa sisi tumepitishwa ile. Akaambia dereva, tunashuka Unguja Tindini hivyo. Akaambia ushapita ni kule chini bondeni, kwa maana nyinyi mko juu, itabidi msubiri gari inaotoka pwani inaokuja zake mjini, mtaingia atawashusha tu pale. Kwa maana kaja gari nyingine basi. Basi lile tukaingia mule kwenye basi. Tulipoingia kwenye basi nalo pia limejaa na watu kibao, lishajaza. Kwa maana ikabidi tusimame. Nikamwambia mimi kusimama siwezi, miguu inaniuma, pana kijinafasi kidogo. Nikamwambia yule alipokaa pale pembeni yangu, jibane kidogo nikae tu, sisi tunashuka hapo. So mbali. Nikakaa, ilipofika muda wa kushuka ule tunashuka hapo Tindini, haikasimama ile gari tukashuka. Niliposhuka sasa, katika ile kushuka watu hamle ndani ya gari kama wanamshawasha. Wae, kwa wapi huko Tindini huko? Kwa mzee Andrea huko. Mzee Andrea huyo huko nendeni huko. Sasa yule nilokwenda naye yule kwa niaba kwa ni dadangu akawa anasema mimi sipendi tabia za watu wengine. Inakuwaje hasa? Wakasema namna kama hiyo, mtu hujua anaendea nini, kisa mganga tena huko ndo fundi ndo umaarufu kama hivyo. Mimi sipendi hasa watu wengine wanapenda kuingilia mambo ya watu. Lakini ndo silijui linaloendelea.
Ndo hao watu kwenye basi ndo wanasema hivyo.
Wanasema hivyo. Pale sisi tunashuka. Kwa maana tukashuka pale tukakata barabara upande wa pili. Kibanda kingine ambapo kama ni mapokezi watu wanakaa kusubiri huduma kuingia kwenye kile kibanda kidogo cha makuti. Lakini pale palikuwa pana watu wengi sana. Wanawake, wanaume, vijana, watu wazima, vizee.
Ndo wote hao unajiuliza.
Wapo wote watu ndio najua kwa fundi mkubwa itakuwa hiyo fundi anafanya dawa ni mkubwa. Na hiyo sehemu ya kwenye uwanja kule namsikia mtu anasoma na kwamba mtu anasomewa. Upo anasomewa sasa zile sura anasomewa, lakini sasa kila zile sura zikisoma mimi humu akili mwangu nasema huyu fundi naona kama hapa si fundi. Huyu anasomewa Qur'ani, mbona hii Qur'ani haiko sahihi? Upo kama sasa vile akisoma mie na mimi najitahidi mle akilini mwangu kama nafatishia, unajua ukisha kuzoea kusoma nafatishia sasa, nafatishia ile nasoma, lakini kila akisoma nikasema labda wenzetu ni yani matamshi ya wenzetu upande wa pili pengine hawaipati ile Qur'ani vizuri. Upo tukaendelea pale tunasoma, sasa ikafika watu washaingia shaingia, sasa ikabidi zamu yetu kuingia mle kwa fundi, zamu ya kwake yeye, yani mimi ndo mpelekaji, yeye ndo mgonjwa.
Ndiyo.
Nikajua ni zamu yake kuingia kwa fundi. Shoga weye, tayari zamu yako, manake ndo alikuwa kachoka ile, unamjua mtu anaumwa. Anaumwa, unamjua sasa huyu anaumwa, unamwona kadhoofu hata ile hali kachoka. Oh, zamu yako. Akanambia mimi kuingia peke yangu siwezi. Niingie kwani wewe si ndugu yangu, lolote litakalosemwa huko ulijua si tatizo kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Ndiyo.
Upo nikamwambia basi twende na mimi mbele mbele, si ndo mpelekaji. Nikamwambia twende, na mimi najifanya steering, mimi mambo yale hasa nilikuwa siogopi wala si nini lolote. Mtu ananiambia hata umemwona jini ule pale, mimi nilikuwa naona kama ni kawaida tusiamini kile kitu yani. Ndio kwamba kama hakija kufika usiwezi kuamini.
Huwezi kuamini. Kweli kweli.
Ikabidi sasa akaingia. Kuingia mle ndani kwa ule fundi, sasa ule fundi ana kifaa chake kimefungwa fungwa nyuzi nyekundu kwa na nyeusi kama kijioo, kipande cha kioo. Sasa kile kipande cha kioo pale akawa anakitizama mwenyewe anasema, na kama anamsomea sijui ndo nyota yake, sijui anamwambia una watoto watatu una mume, una watoto watatu. Mie sasa nikamwambia huyo hana watoto watatu. Hiyo nyota unamsomea mambo unamsemea, mbona humsemei yeye kama unamsemea mie? Kwa sababu wake yeye si watatu, yeye ana timu ya watoto, lakini mwenyewe nachukulia kimasara huku nacheka, labda hiyo rada yako imegeuka, mtizamie yeye. Namwambia. Akanitizama yule mtu, yule fundi yule. Akaanza, basi hapa itabidi utie saini. Sasa naambiwa yule dada yangu nilokwenda naye atie saini. Sasa kutia saini kuna kama kijigae hivi fulani, kina unga kama ule wa zafarani, na zafarani ya njano na kuna zafarani ile nyekundu. Akaeka kwenye zafarani ile, akaeka kidole chake, akaeka pale kwenye kile kioo. Upo. Akaambia sasa mimi hapa siwezi kukuambia lolote.
Upo mpaka uchukue dawa hii unywe, ukaangalie pale, kuna sehemu ukaangalie, utaona shida zako zote utaziona. Upo akasema, he, ndio dawa ninywe peke yangu, hiyo dawa kiasi gani? Akaambiwa kunywa dawa kidude cha dawa dozi yake ni shilingi 10,000. 10,000? Ha, mbona kubwa? Akaambiwa ndio utaratibu wa dawa, shilingi 10,000 unakunywa ndio unaona matatizo yako yote. Akamwambia basi 10,000 utatufanyia wawili. Nikamwambia mimi siumu, unywe peke yako. Watu makunywa utapata kujua shida zetu zote, sijui ni na nini mwenyewe. Yaani pale akani sibi sikujua kunywa. Kunywa utapata kujua matatizo yako yote. Upo. Haya, ikabidi sasa mimi ile dawa nikamwambia sina jifanya steering, siogopi. Sina nalonishinda, nikachukua nkanywa. Upo kunywa na yeye shoga yangu yule alipokunywa kunywa akajifanya kutapika po. Yote mie tumboni nishakwenda. Ina kizunguzungu, kaanza kuona kizunguzungu pale. Upo. Haya, nendeni kule mtaona shida zenu. Upo, tukaenda kuna sehemu pamepandikwa busati tukakaa. Naambia mimi naona sina tena naloliona. Sioni chochote, sioni kikatuni wala kitu gani. Naona kiza tu cha macho. Sina naloliona. Upo. Ambia tulia tu. Kuna sasa huyo mhudumu wa kule sehemu watu wanakujitizama kule. Yaani ni kwenye mbingu tu, mbingu utizame tu hivi juu eti ndio kitafute hicho kitu. Sasa mimi ile imani yangu lakini ilikuwa nyewe nje ya kibanda kabisa.
Ah, kwa hiyo yani umetoka nje ya kibanda kabisa, unaangalia kwenye mbingu huko.
Ehe, unaangalia kwenye mbingu ndo utaona chochote utakachokiona mwenyewe ndo hicho. Upo.
Mm.
Ehe, nikamwambia mimi naona sina tena naloliona, naona kizunguzungu tu na kiza kwenye macho yangu.
Mm.
Angaendelea kutizama tu, kile ukitizama hicho kiza ndo tayari hicho. Upo utaanza kuona.
Mm.
Nikamwambia mimi hapa naona hata sina ninachokiona. Upo. Sasa yule nilokwenda naye ambaye huyo ni dada yangu huyu.
Mhm.
Upo, ile dawa kule ikashaitapika lakini kalegea. Sasa ninamtizama yule dada yangu, mbona yuko hali hii karegea, huyu itakuwa anaumwa kweli. Upo, lakini mimi hii dawa naona hainisaidii lolote.
Mm.
Nikamwambia yule fundi anaoshughulikia kwenye huku kwenye hii dawa hii.
Mm.
Nikamwambia nina shida ya kivumbasi, kama Mungu tu akanijalia. Na shida ya kivumbasi.
Mm.
Upo, akanambia, nikamwambia kwani kinapatikana huko kivumbasi, kipo kingi kinazaliwa kingi huko. Akanambia mbona kipo? Kanichukulie japo kidogo nina shida nacho. Subiri nitaenda kukuchukulia.
Mm.
Yule fundi akatoka akaniletea kivumbasi. Kuniletea kivumbasi, kile kivumbasi nikakichukua nikakifikisha. Baada ya kukifikisha, Mungu ananiamrisha nimsugulie yule dada yangu mdomoni.
Mm.
Nikamsugulia kivumbasi kile, manake pale kwanza kabla kumsugulia kivumbasi alikuwa anaongea kauli sizifahamu, maneno tu papa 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 papa. Nikaona huyu itakuwa anaumwa kweli huyu,
Yaani anaongea kauli ambazo hata huzielewi.
sizielewi.
Mm.
Upo nasikia papa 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 papa, maneno hata hayatoki wala hayafahamiki. Nikachukua kivumbasi nikamsugulia nacho.
Mm.
Kumsugulia nacho kile kivumbasi, Mungu akaijalia akapata kauli yake. Upo akasema sijui mara kana anasema, lakini ndio mimi simshughulikii.
Mm. Mm.
Upo sasa yule fundi akamchukua akamuondosha pale nilipomie.
Yaani anaropoka maneno ambayo wewe huyajui.
Ehe, akamuondosha pale akamrejesha kule kwenye kile kibanda. Upo nikamwambia yule dada yangu umempeleka wapi?
Mm.
Ah, yuko kwenye kibanda kule kajinyoosha, wewe endelea kutizama hapo. Nikamwambia mimi sina hata kimoja ninachokiona. Sasa mle sina hata kimoja ninachokiona lakini ninakiza. Sasa huu upande wangu wa kulia nikahisi kuna mnyama kanikalia. Eza ni chui ama ni paka lakini mkubwa sana.
Mm.
Upo sasa ikanijia ile kama Mungu kuniamrisha tu, nikachukua mkono wangu nikampiga kofi moja tu pa!
Mm. Mm.
Hasbi Allahu wa ni'mal wakili. Sasa yule alikimbia, namsikia sasa mlio alolia mkubwa sana.
Mm.
Mlio mkubwa, akaondoka akakimbia. Waondoka akakimbia. Sasa mkajiona mimi kama nina mabadiliko fulani humu kwenye mwili wangu, sina nguvu, siwezi lolote.
Mm.
Ikabidi sasa mimi pale nikanyanyuka, nikaenda kwa yule dadangu kule ambako nilipoambiwa kaekwa mapumziko.
Mm. Mm.
Nimefika kule, wale watu kule wote hawapo zaidi ya yeye na yule fundi ndani alikuwemo, na kuna kijana mmoja wa kiume kakamata dawa zake mwenyewe, sijui kama naenda alienda kwa matibabu au ni katika gurupu ya hao hao, Allahu yaalam, atajijua wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilipofika pale namuona yule dadangu karegea, mie mwenyewe najiona sijielewi. Sasa ikabidi yule akaitwa mle ndani, yule dadangu, bi fulani, we pita humu ndani.
Mm. Mhm.
Upo akaingia.
Mm.
Sasa naona akaingia peke yake, mimi hakuniambia tena niingie, na mimi kishawishi ndo nilompeleka.
Mhm.
Nikasema na mimi naingia, wakati kasema lolote likizungumza na mie nipo.
Mm.
Upo tukaingia mule ndani, kwa maana kaingia na mimi nikaingia. Kufika kuingia mule ndani, namsikia sasa anamwambia yule fundi, sasa ameshakuja naye mpaka huku, kwa maana ataondoka huyu hatujampiga, Ataondoka huyu hatujampiga.
Mm.
Hasa itakuwaje? Na mimi itakuwaje usalama wangu? Utanipa dawa yoyote ya kuweza kufika angalau kuweza kufika kwangu? Maana mimi najiona sijielewi, hali yangu sijui vipi. Sasa ule fundi ananyamazisha, nyamaza. Mambo mengine hutakiwi kutoa siri, nyamaza.
Anaropoka mbele yako.
Anaropoka mbele yangu. Nyamaza, mambo mengine hutakiwi kutoa siri, wewe nyamaza. Sasa mimi kaa namsikiliza, ni mbona simu yangu sasa ile simu kila nikiitizama ile simu mnara hausomi, simu imezima kabisa kama ilikuwa haina chaji. Na wakati mimi mwenyewe najua iko chaji full na simu ilikuwa ndo kwanza mpya. Huko ndo kwanza simu mpya najua na full chaji. Sasa ndo anamwambia usiseme. Unasema wewe huyo anakusikia hapo. Anatambua yote unayosema sasa hivi huyo. Anakusikia kwa sababu hayuko peke yake. Yuko na jopo zima huyo. Ana watu wake wamemzunguka. Wewe usiseme hivyo. Upo. Sasa kila akikaa anazidi kuropoka. Sasa itakuwaje? Ndio humpigi. Nitaondoka mimi huyu hajapigwa. Mimi nikifika huko nitasema nini huyu wakati hakuwa hajapigwa huyu? Sasa akapigwa. Zinduka! Hutaki utoe siri. Zinduka, zinduka, zinduka. Hutaki utoe siri. Sasa mimi nikasema hapana siri gani? Huyo hatoki huyo. Akitoka kifagio hichi hapa, akitoka tu mimi namrembea nacho ataanguka mwenyewe hapa, hana hawezi kunyanyua hata mguu. Nikasema hapa akilini mwangu, mbona haya maongezi hayako kwa niaba kwa mtu anataka kufanyiwa tiba? Hem, subiri nitoke. Nikatoka nikawacha wao ndani, sijui wenyewe wanaendelea nini. Nikatoka sasa, pana nyumba kuna watu wanakaa pale pale. Nikaenda nikaomba maji, ambapo na yeye ndio alimofikia upo kuweka mizigo yake kila kitu. Nikaenda nikaletewa maji ndani ya kopo. Yale maji nikatizama, nikasema maji ninywe au nawie uso? Siwezi. Nile kopo nikalichukua pale nikaliweka, sikutumia yale maji. Naitizama simu yangu ndo haina mawasiliano. Nikabakia, Mungu akanijalia isomee. Nikaisomea simu, nikaisomea Alam Nashrah, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, nikamsalia Mtume, nikamwomba ya Rabbi, nakuomba hii simu yangu kama lolote lililokuwepo baya, ya Rabbi naomba unidhihirishie. Simu pale pale ikawaka. Mungu na rehema zake. Simu ikawaka, kuwaka nikapata mawasiliano. Sasa wale watu waliokuwepo pale wananiangalia, wametulia wananiangalia, kuniangalia ambao wale nilioomba maji, kuniangalia wanawake na mwanamume mmoja yupo, lakini kaka kwa sehemu ya pembeni.
Ambao uliwaomba maji ni wanawake ama wanaume?
Ile simu tena pale isha nini, nikamwambia dada yangu yule yuko hali mbaya, subiri kwanza nitafute usafiri, nipige simu. Nikapigia simu, kwa bahati Mungu akajalia kila ninompigia simu nampata. Nikaanza kumpigia simu mdogo wangu wa kwanza kiume, akanambia bi sikujua na kusikia, lakini mimi sasa hivi niko kazini, hukuwezi kupata usafiri. Nikampigia jirani yangu ana gari, anaambia mimi saizi sipo, hasa huko na kwa sehemu hiyo ni mbali siji. Nikampigia mwingine, upo kaka yetu mkubwa, akanambia uko wapi? Subiri mimi nitakuja. Upo na yule ndugu yangu tena akatoka pale akanambia mimi popote nilipo lazima nitakufuata. Upo. Sasa mie pale nikaile issue nishajua. Wakati wao wananifuata mimi subiri nitoke nisogee barabarani. Nikatoka bismillahir rahmanir rahim, nikatanguliza ya Allahu.
Umemkimbia dada yako hapo.
Namkimbia, si ndio issue nishajua nishaisoma. Sasa mimi pale nafanya njama nitoroke wasinijue kama natoroka. Nakimbilia barabarani. Nishajua sasa ule mtego uliokuwepo pale. Rohoni nishapata kama hii sehemu haiko salama na mie. Nikaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba mja wako, naona katika hii sehemu niliyopo haiko usalama na mie. Rabi, ya Rabbi, nakuomba katika hili jambo hili, nakuomba univukishe salama usalimini, kama nilivyokuja na niweze kurudi kwangu salama usalimini. Ya Rabbi, nakuomba niondoshe na mitihani, ya Rabbi Mola wangu. Viatu vyangu nimevikamata mkononi, nikasema bismillahir rahmanir rahim. Nikachukua viatu vyangu nikaanza kwenda mdogo mdogo. Sasa najiona akili sina, sasa nina zikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa, yani nina zikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ndio ninokwenda nayo ile toka pale.
Ndio.
Upo nikavaa viatu vyangu, kufika sehemu kuna mawe mawe naumia, nikaeka viatu vyangu nikavaa, naendelea sasa na zikri.
Na kweli sema pale mawe mengi.
Nikaendelea na zikri ile nakwenda nayo, nishafika karibu ya barabara, kuna mti mkubwa kama mji mti fulani umejenga una kivuli. Sasa natupa jicho namuona mtu anatoka, lakini juu hewani. Anatoka upande wa kushoto anakuja zake upande wa kulia nilipomie. Huyo mtu namhisi kakamata kama yuko mithili kwenye parachuti, lakini parachuti silioni. Namuona kakalia mithili ya kibao, ana kikaniki cheusi, kitambara cheusi kajifunga nacho chini. Akanipita chwa, akatua kwenye ule mti.
Na mimi nina dhikri zangu, nikasema napita hapa hapa, sina njia ninayojua, pasi na njia hii niliyopitishwa.
Mm.
Sitafuti kwenda kupotea. Nikapita pale sasa nataka kukaribia mimi, ule mtu akatoka kwenye ule mti, kikaniki kikapita chwa, akarudi kule.
Mm. Mm.
Mimi nikavuka pale. Kufika nikafika barabarani. Barabarani sasa kakaangu ananipigia simu, tumo uko wapi? Bisikujua uko wapi? Upo?
Mm. Mm.
Unanifahamu vizuri eh? Tafadhali.
Ehe.
Ehe. Basi bisikujua uko wapi?
Sikujua.
Ehe.
Mhm.
Ah, nipo hapa nishafika barabarani, kwani nyinyi mko wapi? Sisi ndo kwanza tuko mjini. He, ndo kwanza mko mjini? Wewe tangulia kidogo kidogo basi, unaniambia tangulia kidogo kidogo, unaweza ukapata usafiri uko njiani.
Hapo tayari Bisikujua ulikuwa ushapa highlight ambayo ilokutokea kule.
Nimewaambia niko kwenye matatizo makubwa sana.
Ah.
Fanyeni kila njia muje munichukue, niko kwenye mtihani.
Mm.
Upo na moja kwa moja yule mdogo wangu na yule kaka yangu wakasema hata haiwezekani, sikujua itakuwa ana shida, kwa sababu hana kawaida kutupigia simu kama hivi, lazima itakuwa ana shida na kwa sababu angalau Mungu ajalia na usafiri, wakaja wakanifuata.
Mm. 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 Mm.
Sasa kufika pale barabarani ikatokezea gari ya abiria. Sasa ile gari kwa ninavyoifananisha ni ile ile gari niliyopanda mwanzo, ile gari ya chai harage, mnatizamana huko na huko
Mm. Yaani ilolotoka nayo ambayo yeye mwenyewe alitoka nayo Kwerekwe mjini.
mjini.
He.
Ehe, sasa ni ile ile.
Eh.
Nikaiona nishapata usafiri upo, nikasimamisha ile gari.
Mm. Umeona kama ilienda kupindisha kule
Naona ndo ruti kwenda na kurudi. Sasa naelekea mjini, kwa bahati ndo nimekumbana nayo ile ile, na konda nikimtizama ni yule yule.
Ah. Mm. Mm.
Upo, nikaisimamisha ile gari nikaingia.
Mm.
Kuingia ile gari sasa, ile naingia tu ile gari, lakini nina zikri, namwambia ule konda, namwambia konda, hapa nilipo sina shilingi hata 100 ya nauli.
Mm. Mm.
Naingia kwenye gari yako, lakini endapo nitafika mjini au duka lolote la wakala, ndani ya simu yangu mna salio, mna pesa.
Mm. Mm.
Ukifika simamisha, nitoe pesa nikupe nauli yako.
Mm.
Haya, ingia. Na wale mule kwenye gari, muingize. Kwa nini ni ana shida huyo? Muingize.
Mm.
Bismillahirrahmanirrahim, ukanyanyua mguu ukaingia ndani ya gari. Gari imejaa, mna kuni, mna ndoo humo, sijui hata zina nini, mna makumbi, yani mna makorokoro na dua gari za shamba
Mm. Ndani ama juu?
ndani ya gari pale, sehemu ile wa katikati pale, huku watu na huku watu katikati.
He. Eh, wanaita deki. Mm.
Ewala, na wao wenyewe wamesheheni kibao. Sasa ile naingia, bismillahirrahmanirrahim, natizama mkono wangu wa kushoto, naona watu wawili au watu wawili, naona kila sasa mimi zile nikisoma, nasoma baadhi ya sura Kursi, nasoma namwelekea Mungu, nasoma kila nikiwatizama wale watu wanabadilika, wana alama fulani zinawaka moto.
Mm. Mm. Mm.
Kila nikiendelea kusoma zinawaka moto. Sasa nawaambia mle ndani ya gari, jamani, hii gari tuliopanda haiko salama, mna watu wabaya humu. Leteni zikri, zikri zikiwa nyingi tukileta kwa pamoja tutavuka salama.
Mm.
Nageuka nyuma naona watu wote
He.
siwo, yani wote wana alama na vicheko wanacheka.
Mpaka huyo konda.
Konda na mtizama usoni na yeye siye kabisa. Kwa maana hiyo, kwa ufupi, ile gari ilikuwa ni sio, ni mtego.
Mm. Kwa hiyo tokea awali ilivyotoka huku alikuja nayo.
Upo, inawezekana na ile shift ya kubadilisha ile kuingia gari nyingine, gari nyingine itakuwa kama akilini mwangu mie ni utambulisho nahisi. Upo, huyu mtu wenyewe ni huyu.
Mm. Sawa sawa.
Upo, kwa ninavyohisi akilini mwangu mie.
Mm.
Upo, sasa nikaingia mle ndani ya gari. Namwambia hii gari jamani haifiki popote, tutapata ajali. Upo, na tunavyosemekana tutakufa kwa ajali, sie tuleteni zikri, huu mtihani tuushinde.
Mhm.
Wale watu kila sasa wanataka kunikamata.
Mm.
Kuna wengine bibi mtu mzima na bwana mmoja mtu mzima, wana kitu ndani ya mifuko nyuma yangu, upande wa nyuma, manake mimi nimekosa nafasi, nimekaa juu ya ndoo pale deki, ukiingia tu nimekaa juu ya ile ndoo nimekalia.
Mm. Mm.
Kwa maana huyu wa nyuma anafungua fungua mifuko, ana mikono yao yote miwili mo ndani ya ile mifuko, wanataka kama mithili ya kutoa kitu wanimwagie, lakini sasa ile mikono yao imeganda mule mule, kwa maana kila akitaka kutoa kunini wamebaki mule mule.
Mm. Wakumwagia. Mm.
Mungu acha atoe Mungu, Mungu na rehema zake, na jambo lolote ukimwelekea Mungu kwa na imani ya Mungu.
Mungu mkubwa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mikono haitoki. Nikiwatizama wale wote wanawaka zile alama, wanajishikilia sasa, baada ya kuni nini mie imekuwa wanajikamata wao wenye wao,
Okay, kama unawaunguza.
kama wanaungua fulani, wanajikamata wenye wao.
Mm.
Ile gari tukatoka naye sasa, simu ndani ya gari inaingia, inapigwa simu yangu.
Mm.
Vipi bi, sikujua uko wapi? Naambia mimi hapa nimepata gari.
Mmeona gari ya abiria, lakini kumbe hii gari si ya abiria, hii gari ni mtego. Wao waliokuwa ndani ya gari wote si watu.
Mm.
Namwambia wote si watu, hakuna hata mmoja mwenye alama ya utu. Sasa itakuwa, lakini sasa mimi nazungumza yale maneno. Kumbe wao kwa mujibu walivyonitolea storia wao, wanasema hawasikii lolote, wanasikia watu na vicheko.
Mm. Kwa hiyo wewe huku unajisi unazungumza, kule unasikia tu anacheka.
Nazungumza nao wanasikia watu wanacheka. Wasema vicheko kama watu wako harusini ndio wanavyovisikia wao ndani ya simu.
Kama wanapoteza fulani.
Upo ehe, ndani ya simu ndio wanasikia vile vicheko.
Mm.
Wasema tunasikia vicheko, huyu kweli uko kwenye shida. Sasa wanajadiliana wao wawili wenyewe, wanasema kaka mkubwa na kaka mdogo, huyu itakuwa yuko harusini, huyu anatutania.
Mm.
Akamwambia sasa binti, sikujua hawezi kufanya namna hiyo.
Mm.
Upo hawezi, ingekuwa fulani ingekwambia ni kweli, lakini yeye hawezi, lazima na mkasa huo umefika, hebu twende zetu, twende tusirudi nyuma.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo pale sasa ile simu wakawa wanaichukua sasa wale mle kwenye gari, izime simu yake, izimeni.
Mm. Mm.
Ilikuwaje akachua mawasiliano, izimeni. Sasa kile wakiizima nagombaniana nao, wanataka kuizima simu haikubali.
Mm.
Upo kile wakitaka kuzima simu haikubali, wanaona ishazima hii hapa, pyurr, ikisha inawaka tena vile vile, pyurr, mnara unaingia.
Mm.
Ndio ilivyokuwa sasa. Na hawa huku kwa maana ndo washambizana nyumbani, baadhi ya watu kila anonipigia kwa wapi
Mm.
huko inakwenda vile vile, kenda vile vile, kenda vile vile. Sasa ile gari ilitoka ile. Sasa uko njiani, mazungumzo wanaozungumza ni kubishana.
Ndani ya gari.
Ndani ya gari tumetumwa tuje tukuchukue, lakini mtu wenyewe unaona kila kitu ha? Kila kitu ha? Itakuwaje mambo haya wanavyosema wenyewe. Nikamwambia sasa nyinyi mnajua mimi naona kila kitu. Sasa nyinyi nataka niwaulize nani alowatuma kuja kunifanyia mambo kama haya, nani alowatuma?
Mm. Mm.
Mmoja bi mwanamke mmoja ananikabu ndani ya gari, sura yake simjui.
Mm.
No? Kavaa nikabu, yeye ndio huyo msemaji mkuu. Tumetumwa na familia yako tuje tukuchukue. Tena mamako mzazi ndio alotutuma tuje tukuchukue. Nikamwambia kwa mamangu hasubutu wala hawezi. Huyo alowatuma ndio ambaye nilokuja naye mie hapa, itakuwa yeye yote ndo anoyajua.
Mm.
Upo. Ndio utajijua mwenyewe. Familia yako yote ndio inajua mambo yote, tumetumwa tu tuje tukuchukue. Tumetumwa tu. Sasa nikamwambia mie kwa uwezo wa Allah hamtonichukua. Hamtothubutu kunichukua. Mie na la ilaha illa Allah. Lakini huku nazungumza nao, huku naendelea kuleta adhkari, huku nikisoma.
Mm.
Yaani kama unaamini Bi Fatma weje, mtangazaji weje, toka nimetoka Unguja Ukuu mpaka nafika eneo la mjini, kama nimetulia kusoma, nimesoma kote toka ninakotoka kwa kumwomba Mungu wangu.
Mm. Mm. Na njiani labda unapopita humo huoni watu, huoni nini?
Ndio sikiliza sasa, bado mkasa unaendelea shogangu.
Ehe. Aha.
Tumetoka zetu ile gari sasa, baada ya kuja barabarani mjini, naona ile njia tuliokuja wakati wa kwenda, mimi ndo nilikuwa sikujui ile shamba, ndo kwanza niende mara yangu ya kwanza, lakini ile njia tuliokuendea sio asilani tuliorudia.
Okay. He.
Una uchochoro mwembamba sana, gari ndio iliyopita mwembamba sana, na hiyo huo uchochoro wake ulivyo ni mithili kama ni sehemu za pwani kulivyo, maanake kuna ile mijiti mikoko mikoko ile miti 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 ehe, katikati ni barabara ndio ilipopita ile gari.
Mm. Mm. Huku mikoko mikoko katikati barabara.
Sasa naambia mnanipeleka wapi? Utakujua mwenyewe unakokwenda. Utakujua wenyewe. Wewe si unajifanya mkaidi wewe, wewe unajifanya mjuaji wewe ndani ya gari. Yaani gari nzima inanishushua mie. Wananisema mie. Utakiona leo huko. Ile gari ikenda, ikatembea, ikatembea mpaka kuna sehemu kama kuna uzio alama ya geti. Tukapita ndani ya geti. Huko njiani kote tutulivu. Eneo la ndani ya geti tukakuta ndani ya gari natizama ile mazingira kwa nje, kuna wanawake wawili upo, lakini kama wanapita wanaenda sehemu zao.
Mm.
Ndani ya geti tulivyoingia kuna kijumba cha gorofa.
Mm.
Upo kijumba cha gorofa rangi ya njano. Hizi rangi ya njano, orange orange.
Mm.
Hapo kwenye kijumba cha gorofa mlangoni pana mlinzi askari na kirungu.
Mm.
Ile gari ikaingia mpaka sehemu ile ya ndani. Kufika sehemu ya ndani nikalazimishwa shuka, teremka.
Mm.
Chanifahamu vizuri?
Mm.
Teremka, nikamwambia mie hapa sishuki. Hapa sipo mlipokuja kunichukua. Mliponichukua mnakujua na ninakotokea.
Mm.
Nataka mlikonichukua munirejeshe kule kule nilikotokea, kwa hapa sishuki. Askari akaambiwa, askari njoo mchukue umtoe kwa virungu. Ukifika mpe sinia ya pilau wale ashibe, kesho tunakula nyama yake. Nikamwambia sinia ya pilau mtakula wenyewe, wakati ndo mloliandaa na ugeni wenu mloalika ndo mtakaokula.
He.
Mie sishuki na nyama yangu mie hamtoila kwa idhini ya Allah, mutajila wenyewe, hapa sishuki.
Mungu shahidi, lilitoka gari kenta kubwa sana, lilikuja mbio, yani kasi zote kama halina breki, lilikuja linataka kugonga pale mlangoni. Mmoja akasema mgonge huyo, na nyinyi wengine msukumizeni, wazee wake watu wake wajue kafa kwa ajali.
Mm.
Ilinitoka tu nikapiga takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mm.
Lile gari sikujua hata muda gani liliserereka likapindukia upande wa pili.
Mm.
Upo mmoja akasema hii leo ishakuwa ishu, hii leo ishakuwa ishu, sasa tunafanyaje?
Mm.
Tuendeleeni na safari. Gari ikatoka ile, ikatoka huku nasubukuliwa, huku nasubukuliwa, anaona kila kitu ndani ya gari nimo kwenye lile ule uzio, ile sehemu ya kile kifensi.
Kwa hiyo mule ndani umetolewa sasa. Yaani ndo ushatoka katika hilo jumba, uzio. Mm. Mm.
Ikatoka sasa gari inanyoosha barabara upo huku analaumiana, ilikuwaje?
Mm.
Hamukumjua toka mwanzo, ilikuwaje? Tumeletewa mtu namna hii, kila kitu anaona. Nikamwambia na kila kitu naona na kila kitu nishashuhudia, na msizanie nitanyamaza, nitamhadisia mpaka atakayehitaji kuhadisiwa.
Mm.
Upo, lakini nataka munirejeshe nilikotoka. Mmoja akasema msimrejeshe, mwacheni njiani. Nikamwambia na njiani sishuki. Gari ilikotoka mliponichukua mnapajua, na ndo ndipo mtakaponirejesha. Sasa wale kaka zangu wale wananipigia simu, uko wapi ndani ya gari?
Mm.
Uko wapi? Unaendeleaje? Tukufuate wapi? Namwambia mimi nimo ndani ya gari, na hiyo gari yenyewe siifahamu, na watu wasiofahamika. Upo. Na hapa kushuka siwezi, ndo gari, kwa sababu nikishuka mie ndo nishakula hasara kabisa.
Mm.
Mle akilini mwangu mnavyonipa, nitapata ajali na nimekufa kwa ajali.
Ndo kama umekufa kwa ajali.
Hapa sishuki mpaka wanirejeshe sehemu niliyotokea.
Mm.
Wakaja na gari ikaja ikaja, na sasa sisi tukufuate wapi? Nikawaambia nyie wala msipate tabu, nifuateni sehemu ya fuoni nilipokuja kuchukuliwa, subirini hapo hapo, na hawa mwendo wao popote atakapokwenda wataishia hapo.
Mm.
Kwa hiyo gari ile ikaenda ikaenda ikaenda, tukaja nao mpaka likafika Kibonde Mzungu, ndio Kibonde Mzungu, sijui ile daraja la Sheni.
Mm.
Mmoja wao akaruka kote, sikujui kule nilikotoka, mazingira yote siyajui.
Mm.
Nilipofika pale sasa akili ikaanza kufunuka, ikaanza kunirejea sasa ile akili.
Ikaanza kama kurudi. Mm. Mm.
Ambia usha mmoja akaruka, ushapajua sasa bonde lile daraja lenu wenyewe mmelijenga wananchi wenyewe kwa nguvu za kwenu wenyewe, sasa ushajua kama uko sehemu gani upo na akili sasa, wakajua huyu tayari akili zinarudia.
Mm. Inshallah. Mm.
Upo. Nikamwambia hata kama sijapajua, kama mmepajua nataka munirejeshe mliponitoa. Mmoja tushakuja zetu mpaka tushafika maeneo ya katikati fuoni hapo, akasema mshusheni. Nikamwambia asishuki. Mmoja akaruka, na msije mkamshusha sehemu anaotaka, au kaka zake wapo pengine, au kaka zake wanaona, je itakuwaje hii issue?
Kwa hiyo hapo hiyo gari ya kimazingara ama mtu haoni mtu njiani, ni wewe tu.
Itakuwa itakuwa wenyewe wanavyo, kwa mujibu wenyewe wanavyosema.
Mm. Mm.
Umo njiani humo sasa gari inakuja kwenye, kwanza kwenye lile uzio tunarudi. Kwenye uzio mna sherehe kubwa sana.
Mm.
Mna magari, mapikipiki, watu mahoni, pupu, yale mavuvuzela sijui madudu gani yale kwenye mpira yale.
Mm.
Watu ndio walikuwa wakishereheka pupu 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 mahoni, pupu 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 pupu.
Nyama inaletwa. Mm.
Upo mpaka nikatoka kwenye lile uzio sasa gari nyingine zinanifuata, boda boda, mpaka imefika sehemu sasa nataka kushuka. Upo nataka ile kushuka, nikamwambia hapa sasa, wakakataa kunishusha ile sehemu walionichukua, wamenishusha kwa nyuma yake kidogo, nikashuka.
Mm. Mm.
Kushuka ilitoka boda boda hiyo. He, nikapiga takbir, nikavuka upande wa pili.
Mm.
Ile kaachia na ile gari zake ikaenda. Sasa nataka kuja zangu maeneo ya kwangu nishuke, ndio sasa sina ninapopajua kabisa.
Mm. Mm.
Yaani humu akilini network sina. Sijui nianzie wapi.
Mm.
Kwa maana sasa ile simu inaingia huko ndugu yangu. Usende huko bondeni, ukija ukishuka huko ndio unapotea kabisa. Mwingine ananiambia pana nyumba hapo gonga.
Mm. Mm.
Ujihifadhi angalau sisi tunakuja kukuchukua. Nikasema labda nishapata akili, subiri penye nyumba yoyote nigonge.
Mm.
Nikashuka zangu ki barabara kidogo, pana nyumba sasa nikasema lakini akili yangu sikujihifadhi. Akili yangu inanipa nigonge niombe mashafu.
Mm. Sawa sawa.
Nope. Nikaambia jamani na shida ya mashafu. Mmoja akaruka sasa, mlango ulikuwa wazi.
Mm.
Hapana maji kama anakinga sijui afanya nini. Akaniambia sisi hatusomi humu.
He.
Kwa maana kama aloweka uzio pale itakuwa eneo lile lote mimi sina ruhusa ya kutoka.
Ndiyo.
Hatusomi mstaafu, mstaafu noni? Mstaafu si mnautambua nyie huko. Si hatujui. Akapita mtoto mmoja sasa miaka 7 8. Labda mtoto huyo hapo mwambie yeye pengine kwa mstaafu anaujua.
Hiyo mida saa ngapi hiyo? Heka heka zote zilipoondoka.
Mida hiyo tena ilikuwa mida ya saa 11:30 kuingia magharibi.
Mm.
Wote kulikuwa asubuhi, mchana.
Kote kulikuwa mida ya manake kule Unguja huku tulitoka mida ya mchana, sijui hata mida gani, ukiniambia saa ngapi sijui. Oh, akapita yule mtoto akamwambia labda huyo hapo anaweza akajua msahafu sijui ndude gani sijui ndio atakayojua yeye, si hatuwezi kujua, la si hatutumii kwetu mambo hayo. Yule mtoto akamwambia mtoto unakaa wapi? Akanionyeshia nakaa huko bondeni. Nikamtizama yule mtoto lakini namuona hana nembo yoyote. Sasa yule mwanamke alioniambia vile kumtizama naye tayari namuona anawaka zile alama. Nikamwambia sijui Allah ni imani wakili, nikaanza kazi ya kusoma sasa, ikabidi nirudi nisende mbele na huko ndo naambia usiende huko, wale kaka zangu, rudi nyuma, usiende, njoo barabarani, sisi tunakuja. Anasema wao walizunguka na gari, walipotea na gari hao, walipotea naambia hata magharibi kwenye saa 1 tena za usiku ndo anaipata njia. Nikarudi barabarani. Sasa nikirudi naona watu wananizunguka kama wanataka kunipiga. Mie nimo nasoma, nikimtizama usoni huyu sie, nageuza njia, naona alama kila nikisoma mie, kila lokuwa sie namuona zile alama zinamwakia mwilini.
Unaona alama ile?
Ikabidi mpaka amefika barabarani. Barabarani kama unaamini, he, ilikuja gari ndogo nyeupe, ilikuja ikataka kunipiga busa pembezoni mwa barabara. Ilizunguka ikagaragara ikagaragara ikagaragara, mimi mwenyewe nimeruka niko kule, haikupata kunigusa.
He.
Niko barazani juu kule, huku naendelea kusoma. Nimesoma nimesoma, kwa bahati kaja yule kakangu. Sasa amekuja na watizama usoni na wao ndio sio. Kila nikiwatizama alama sizioni, lakini sasa sikubali kuingia kwenye ile gari yao. Naona kama ni mtego. Kabla wakanichukua kwa nguvu. Kunichukua kwa nguvu ndo akaniingiza kwenye ile gari. Kwenye gari nasoma nasoma. Nywa maji angalau roho ipate angalau iburudi kidogo. Naambia yale maji kila ningetaka kuyanywa naogopa. Nasema sije kwa hayo ndo kuja kaniongeza. Ikabidi tukatoka pale. Mtihani.
He, he, kwa kweli.
Hatari kwa kweli. Tukatoka ile gari sasa tunakuja zetu sasa napelekwa nyumbani huko.
He.
Angalau watu wajue watafanya maarifa gani. Njiani kufika kuna kenta limepakia magogo.
Na ulijua hata latoka wapi?
Magogo mpaka juu. Na sisi tuko kwenye gari ndogo. Sasa mle akilini namwambia yule kakaangu, fulani we, hilo gari unaloliona hilo, usikubali kulipita wewe ukawa mbele. Hilo si gari, huo ni mtego, magogo hayo yatakuja kuporomoka, mimi nife kabisa mnikose, na nyinyi mtavunjika miguu mje muwe walemavu wa maisha. Usikubali kulipita hilo gari, namwambia. Anaambia mimi nishakusikia mimi. Siwezi kulipita. Ama lile gari linakwenda mwendo wa bibi harusi mfano wake kidogo kidogo, namwambia na nyie tena hivyo hivyo kidogo kidogo, liacheni lipite yeye. Tukaenda mwendo mduchu mduchu huo, nimo nasoma ndani ya gari.
He.
Mwendo mdogo mdogo, likenda likenda likenda, likapindisha, likafika sehemu likapindisha, likenda likenda, likaona he, subiri wao watakuwa wanaelekea sehemu fulani, subiri sasa na mie ile gari lishajua likatangulia mbele sasa tulipo.
Hilo gari. He, kwa hiyo kila ninapokwenda sasa na nyie mpo.
Kwa bahati yule kakaangu yeye akafanya akili akapindisha, kupindisha tena akaenda sehemu nyingine ambako kwa familia kwa mamangu, akaenda akawachukua wadogo zangu wale wa kike, wakaingia ndani ya gari, kwa sababu mimi ndo sipo tena, ni chizi kwa ufupi. Upo. Tukarudi zetu kule tena, ikabidi mimi wa kuwekwa hapo wa kusomewa. Basi tena ndo wakawa wanazunguka nyumba, wanaizunguka, nasikia safirimbi wanaitana zile kama watu wa shamba vile wakiitana fyu, zile zinapigwa zile huko nje, nazisikia vishindo navisikia tu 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 tu, nenda rudi nenda rudi, niko kwenye msala, nipo mwenye nasoma nasoma, naleta adhkari na mpaka kuna kucha asubuhi.
Ah.
Alhamdulillah kusha kucha, nafanya yangu, nimo ndani napika na wanangu hivyo hivyo, sina raha ya maisha. He, yani sina raha hata moja, nipo tu duniani.
Raha mtoto hakuna.
Haya, ikabidi sasa tena ndo hizo pirika zikaendelea zikaendelea, kukicha kufika muda ndo naenda nafanyiwa visomo, napewa dua. Nikifika huko kwa huyo fundi huyo anaofanya angalau hizo dua, nikifika kuna watu ndo utaona kwa foleni, lakini sasa nikiwatizama wale wengine na waona siwo upo. Sasa nikiwaona siwo pale naanza kuropoka na kwa tena mimi akili sina tena. Umekuja kufanya nini? Umetumwa? Sijui umekuja kufanya nini wewe?
Unaona watu wale wale.
Nishakujua wale wale. Nishakujua, ninawashambulia nawashambulia mpaka mtu anaondoka kwenye foleni. Sijui hata anaondoka muda gani, simuoni tu. Natahamaki mie wale siwaoni tu. Nafanya dawa na kwa dawa zangu narejeshwa. Upo nakuja ndio hivyo, usiku silali na kesha, kukicha nafanya yangu hivyo hivyo, ndio habari ilivyoendelea.
Ndio.
Mpaka siku hiyo hiyo fundi akanambia sasa itabidi tukupige kisomo kikubwa sana.
Upo na hicho kisomo kinataka pesa nyingi sana. Umeomba Mungu huna pesa, lakini sihaba wameamua kunisaidia, na yote ni Mungu, kumwelekea Mungu.
Naona. Ndiyo, sawa. Sawa sawa.
Ikabidi siku anataka kuja kufanya kisomo, yule shehe anakuja kunifanyia kisomo usiku, ananiambia nimelala nimeota, lakini kabla hapo hajaniambia, asubuhi ndo nataka kutoka, anasema mwanawe mmoja kaanguka. Kaanguka tena anapapatika kama ni kifafa,